Nambari 31 tutazame yanayojiri kisha turejee katika mazungumzo yetu hapa. Shirika lisilo la serikali la Twaweza leo linatarajiwa kuzindua matokeo ya utafiti kuhusu utendakazi wa serikali ya kaunti ya Laikipia kutokana na fedha zinazotolewa na serikali. Na sasa katika masuala muhimu ambayo yanaangaziwa ni kuhusu elimu, afya na masuala mengine ya umma. Sasa tuungane na mwanahabari wetu Mwaniki kutoka kaunti hiyo ya Laikipia atueleze mengi.
Naam, asante sana mwenzangu Kituku kutoka upande wa studio, na kama ulivyotaja ni kwamba tuko na utafiti ambao shirika la Twaweza ni Sisi linaachilia siku ya leo kuhusiana na utendakazi wa fedha za serikali na pia kuhusishwa kwa umma katika masuala makuu ambayo yanawahusu, ili kuona kwamba ile miradi ambayo wanapelekewa katika mashinani inakuwa ni miradi ambayo wao wenyewe wametarajia ama wameambia serikali ndio wanayohitaji. Na ni utafiti ambao umefanyika kati ya tarehe 3 mwezi wa Machi mpaka tarehe 30 mwezi wa Machi mwakani huu mwaka huu. Na naweza kuungana naye ofisa mmoja kutoka shirika hili la Twaweza ni Sisi ili atuweze kutupeleka labda ni yapi ambayo wamekuwa wakifanya. Karibu katika studio za K24. Tuelezee labda ni yapi mmekuwa mkifanya kwa utafiti kuona kwamba nyinyi mmefikia mwananchi wa kawaida pale mashinani ili aweze kutoa maoni yake kuhusiana na maswala ambayo yanamfaa yeye serikali iweze kumtendea. Tuanze kwa jina lako na wewe ni nani katika shirika la Twaweza?
Naam, kwa jina langu ni Washington Riri. Nafanya kazi katika kitengo cha Advocacy and Engagements pale katika shirika la Twaweza ni Sisi East Africa. Naam, Twaweza ni shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na mambo ya kupaza sauti za raia pamoja na wakala wa raia, nayo ile kwa lugha ya kimombo ni Citizen Agency. Na pia Advocacy for Citizens Voices. Na katika huu utafiti ambao tumeweza kufanya kwa sasa, ni one of our programs ambayo inaitwa Sauti za Wananchi. This is a program ambayo ilianza 2011 na hapa Kenya tumeintroduce katika huu mwaka na tumeweza kupartner na Laikipia County ili tuweze kupata kujua zile sauti za raia katika kaunti hii ya Laikipia, tuweze kuzipaza na tuweze pia kupata vile raia wa Laikipia wanaweza kujihusisha katika utawala wa kaunti yao. So the data utafiti huu una phases kadhaa. Ya kwanza ambapo ni data collection inafanywa. Kwa kifupi, tunaingia, tunaweza kujuana na residents wa Laikipia, wakaaji wa Laikipia, tunaweza kupata maoni yao kuhusu kaunti, ni nini kinachowafurahisha, ni nini ambacho kisichowafurahisha, ni nini wanahisi kwamba ndio tatizo kubwa, ndio tatizo kuu walilo nalo katika kaunti hii, ama lipi ambalo wangetaka kwa mujibu labda pesa za kaunti zitumike kufanya ama zitumike kueneza hiyo area for the county, yeah? So katika utafiti huu baada ya data collection tunaenda katika kupatana na wakuu wa kaunti. Tunaketi na wao, wanaweza kusikia kile ambacho raia wa kwao wanasema. Wanaweza kuketi pia na raia katika kao ambalo ni kongamano la kuleta uwiano katika kati baina ya hawa viongozi na raia wakaji wa Laikipia. Baada ya hayo sasa tunaweza kuketi chini, tunafanya maandishi ya ule utafiti, tunakusanya matukio, kisha tunakuja katika uzinduzi kama huu ambapo tunaketi chini na raia wale wa Laikipia pamoja na serikali yao na washikadau wengine katika kaunti. Tunaweza kuzindua yale matokeo na pia tunapata mazungumzo kuhusu mambo mengine labda ambayo hayakupatikana katika utafiti huu, ama labda pia kuhusu mambo yaliyo katika utafiti huu lakini raia hawakuweza kuyapata vizuri. Baada ya uzinduzi, the information inapatikana kwa website yetu na pia tunaipublish in conjunction with the county, ndio raia waweze kufikiwa na matokeo ya utafiti huu vizuri, waweze kuelewa hali ya kaunti yao ilivyo.
Na baada ya matokeo kupatikana katika kaunti, iwapo kuna hitaji la kuleta mswada huu katika serikali kuu ya nchi, pia tunajihusisha na yale, tunaweza kuketi na wabunge wa bunge la taifa na washikadau wengine ili tuweze kuleta matokeo haya kwa njia ambayo itanufaa kila Mkenya alipo.
Na labda tumeona katika utafiti huu ni kwamba kaunti ya Laikipia yale masuala ambayo yameweza kujitokeza kwa waziwazi ni kwamba masuala ya elimu na masuala ya hali ya afya. Ni yapi hayo ambayo yanakera mwananchi katika kaunti ya Laikipia?
Kwa kweli swala la elimu na swala la hali ya afya ni mojawapo za changamoto zilizotokea kwa ukuu, na sana sana kwa wale walio na masomo ya kiwango labda cha chini kidogo, wanajipata kwamba wanatatizika sana, ikifika ni kwa kupata matibabu, ikifika ni kwa kuweza kulipia watoto karo na mambo kama hayo, wanajipata kwamba wako na tatizo kuu katika those areas, na hivyo basi inakuwa muhimu kwa county. Feedback iliyopeanwa na wakazi wa hapa ni kwamba county iweze kusaidia kuingilia kati na kusaidia katika kuleta solutions ambazo zitawanufaa wakazi wa Laikipia. Zaidi ya hayo ni kwamba walio na kisomo cha hali ya juu ama kiwango cha juu, ungependa wale ambao wana shahada na stashahada, wanaonelea ya kwamba the economy kidogo inawafinya kazi zao, wakijiuliza zipo ama hazipo kidogo, wanapata kwamba zimepungua kwa hali ya juu.
Labda tukiangalia, tukimalizia, labda tumeona kwamba haya masuala ni yale ambayo yanahusu mwananchi, na kwa sababu ya muda tutakuwa tu na sekunde 30, ni kama haya ambayo yako Laikipia ndio yako katika nchi.
Findings za Laikipia, kwa kimombo tutasema they are pretty consistent with whatever going on in the nation. Yanapelekana kwa kabisa na kile ambacho tumepata katika nchi ya Kenya. Hivyo basi tutaweza labda kuchukulia hatua nyingine baada.